E bwana, time nyingine tena tunakutana hapa SNS. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors. Leo niko na Billnass, Billnass. Unafahamu katoa track yake Funga Geti, so tunapata kupiga mastori kidogo kuhusu track yake na lifestyle yake kiujumla. Ni aje kwanza sasa?
Bomba kabisa, ni aje?
Shwari, kwema?
Ah, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwanza hongera sana mzee kwa Funga Geti kwa sababu ndo wimbo ambao sasa hivi umeutoa, nyimbo yako ambayo imetoka mpaka sasa hivi na inafanya vizuri. Kwanza nataka uniambie before tujaenda kupiga stories zingine, umekuwa una tabia ya kutoa kila nyimbo unavyotoa inafanya vizuri, kila nyimbo unavyotoa inafanya vizuri. Unafikiri siri ya wewe kufanya vizuri kwenye industry ukizingatia ulikuja kama msanii mchanga na umekuja umetisha, umefanya poa sana. Siri kubwa ni nini mzee?
Kwanza kumuhusisha Mwenyezi Mungu, yani kwenye sala, maombi, Mungu ni wa kwanza, lakini la pili kujitahidi kujifunza kwenye kila kazi ninayofanya. No matter imefanya vizuri kiasi gani, lakini kuna kitu cha kujifunza pale ili kazi inayofuata iwe bora zaidi. Lakini pia kujitahidi kuwa tofauti. Ukisikia wimbo kama Funga Geti haufanani kama na Labda Nizikwe, haufanani na Sina Jambo, haufanani, yani najitahidi pia utofauti. Lakini kujitahidi pia kwa sababu mimi huwa pia nasikiliza kazi nyingi za watu wengine, kwa hiyo kujitahidi pia kusikiliza kazi za watu wengine, lakini pia mahusiano mazuri na watu wote, kwa sababu wateja wetu ni mashabiki, ni watu. Wanao play nyimbo ma DJ ni watu, ma presenters kama nyinyi ni watu. Kwa hiyo kama mwanadamu, ili ufanye vizuri kwenye nyanja yoyote, lazima uwe pia na mahusiano mazuri na watu wote wanaokuzunguka. Kwa hiyo pia naamini nimekuwa na mahusiano mazuri na mashabiki zangu kiasi kwamba wamekuwa wakinisupport kwenye kila kazi ninayotoa, ma presenter, media houses zote, watu wote ambao wanahusika kufanya mimi nasikika huwa wana support. Kwa hiyo hilo jingine, lakini pia ubunifu, jitihada na kujituma zaidi.
Okay, ukiacha unazungumzaje mapokezi ya Funga Geti ukiacha ukilinganisha na kazi zingine zote ambazo zimeshakwisha kupita?
Funga Geti kusema ukweli imepokelewa vizuri sana. Sijajua ni kwa sababu ya content iliyopo ama nini, lakini ukiangalia leo ina siku ya 4, ukiangalia pale toka imetoka iko kwenye namba za juu za trending, na ukitoa Funga Geti labda zingine ni habari tu. Kwa hiyo download zake ina records kubwa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nakutana nao mtaani sasa hivi, nimekutana nao leo, nimekutana, yani tayari imeshakuwa iko mtaani na msemo wa Funga Geti. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kwa muda mfupi imepokelewa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kwenye ikiwa na umri wa mwezi mmoja itakuwa ni ngoma kubwa zaidi.
Umemshirikisha Roma Mkatoliki kwenye hii track yako ya Funga Geti. Nataka uniambie wazo la kumweka Roma kwa sababu tunaamini mpaka ufanye collab, inawezekana labda kama sikumkubali tu mshikaji ama urafiki, sometimes ndio vitu ambavyo vinapelekea collab always. So kwa mtu ambaye anaangalia picha ya social media, kwa sababu ndio sehemu pekee ya mashabiki wanaweza kujua lifestyle yenu, hatuoni kama kuna ukaribu ule wewe na Roma. Ndio maana nilishtuka sana kuona collab ya kwako wewe na Roma. So nikafikiria labda yes, maybe kuna something behind ya hii issue kabla ya collab yenu kufanyika. Kwa nini Roma kwanza?
Kwanza kuhusiana na kwa nini Roma, ni kwa sababu ya uwezo wake pia kwenye mziki na vitu anavyofanya. Umeona, ukaribu mimi na Roma ni mtu wangu wa karibu kuliko watu wengi, lakini mimi lifestyle yangu yani mara nyingi wale watu wangu wengi wa karibu sana. Sina picha na mtu kama Mama Nilimo ambao ni kaka yangu na niko naye muda mwingi. Girlfriend wangu sina picha naye. Mtu kama Roma tulipiga picha kwenye video. Yani siku tuna shoot video ndio tumepiga picha na watu. Ndio hizo picha pekee tunazo. Hatujawahi kukaa tukapiga picha au nini. Sijui kwa nini, lakini ni kwa sababu mara nyingi mtandaoni naweka tu vile vitu ambavyo naona vina deserve kwenda mtandaoni na nini. Lakini kwa kawaida mimi Roma ni kati ya watu wangu wa karibu sana, lakini hatujawahi kukaa hivyo kwenye level ya labda ya picha pamoja au nini, na mara nyingi tunakuwa labda pamoja lakini tunasahau labda hivyo vitu kwa sababu sio watu wa picha. Lakini hiyo sio kitu pekee ambacho kimefanya tufanye collab, kwa sababu na watu wengi wa karibu sijafanya nao kazi. Ni kutokana pia na muda, na nimeona aina ya mziki hapa kuna chemistry, naona Roma akifanya kitu, umeona, na nilikuwa nataka muda mwingi watu wamenimiss toka nimetoa Tagi Ubavu mwaka jana mwezi wa kwanza, nyimbo zingine zilizofuata zilikuwa ni za mahadhi mengine, so nilikuwa nataka nirudi kwenye hii channel ya rap ili hata nikirudi kule tena inakuwa ni tofauti.
Oya, safi. Kwenye video yako ya Funga Geti tumeona kuna mtoto wa Madee Chonge, lakini vile vile kuna Mai. Mai nadhani amekuwa maarufu sana, watu wengi wanamfahamu kutokana na ni anachekesha na nini, na mtoto mdogo lakini amekuwa maarufu kwa muda mfupi. Wazo la kuwatumia wale watoto, kwa sababu tuna kwenye video nimekuwa surprised kuona mmewashikisha silaha wale watoto by the way. Ingawa mwisho wa siku inaonekana kama mlikuwa mnawakataza, ni video fulani ambayo inafundisha. Nataka nijue wazo la kuwatumia wale watoto lilitoka wapi na kulikuwa kuna urahisi gani wa nyinyi kumpata mtoto wa Madee, ukiacha kwamba Madee ni msanii mwenzako, rafiki yako, yeye kuruhusu mtumie mwanae kwenye video yako.
Kwanza swala la kuwapata la wazo la watoto, tulikaa kikao mimi Nicholas na Roma, so tukapitisha hiyo idea, ilikuwa Roma.
Lakini mimi nikasema mimi na Mai na mwadma zaidi, akasema Chonge. Kwa hiyo namna ya kuwapata kwa Mai ilikuwa rahisi. Baba yake niliongea naye, nilimcheki kwanza DM, nikamwambia kuna issue hivi na hivi ya kikazi. So akaniambia mimi pia ni shabiki wako na napenda kile unachofanya. Kwa hiyo nilivyoongea naye mazungumzo yalikuwa mazuri, tukafikia mwafaka na ni kati ya watu ambao walini support, yani aliwahi location kila kitu, tukafanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo swala la kumpata Chonge ndio lilikuwa linasumbua. Kwa hiyo mimi nikajua Madini nikimwomba mtoto hawezi kunipa. Kwa sababu Madini ni moja kati ya watu ambao naongea naye vitu vingi, anashauri vitu vingi, ni brother fulani, lakini tunavyokuja kwa michongo ya serious sana. Yani anapenda sana utani.
Masiara.
Mimi na Madini tunataniana sana.
Na ndio sababu, kwa sababu nimeona kuna interview moja akafanya anasema kwamba alikupa yule mtoto kuongezea ustaa video yako itazamwe zaidi.
Madini pia ana ushamba kwa sababu ana mtoto wake lakini hamzoei. Yaani ukimuona Madini na Chonge anamuona Chonge kama vile sijui Michelle Obama sijui nani, yani hamzoei, utafikiri ndo mtoto wake wa kwanza lakini alitakiwa azoee. Kwa hiyo najua kuzaa umri kwa umeenda kidogo pia nayo ila changamoto yake. Kwa hiyo yule anamuona kama mjukuu wake fulani ndio anampenda sana. Kwa hiyo kumpata Chonge nikajua Madini atanisumbua kwa sababu bado ana ushamba na ule mtoto hajamzoea. Ni mwanae lakini hajamzoea, yani anamtesa, mara ampandishe juu ya magari, mara afanye nini. Kwa hiyo nikampa Roma jukumu hilo kwa sababu Roma ni mzazi ana mtoto na nini, nikaona akiongea naye lugha itaeleweka. Kwa hiyo Roma akamwambia na project yangu hivi na hivi na hivi na hivi. Akawa na maswali mengi, anataka ambiwe wimbo ukoje, ausikilize, sijui akae na mama yake vikao, yani kama vile muomba visa ya Marekani. Kwa hiyo nikamwachia Roma majukumu hayo na uzuri alitimiza. Madee alikuwa safarini lakini alipofika tu akaja location, yani in terms of masaa kadhaa, na alikaa location zaidi ya masaa 6 au 8, umeona. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yeye mwenyewe Madee tulitaka ashoot lakini akaogopa kamera, sikuelewa kwa nini. Hadi ba matatizo sana. Kwa hiyo lakini tunashukuru all in all alisupport na amemleta mwanae, japokuwa mwanae mwenyewe amezoea kamera za simu, kwa alikuwa anaogopa ogopa kamera hii ya kawaida, anatusumbua sumbua, mara alie mara atoe tambaa, lakini ali participate vizuri sana.
Nikisikiliza Funga Geti kuna baadhi ya lines kama sio nyimbo nzima zimetumika kama it's like ulikuwa kuna watu ambao unataka ziwafikie, ni kama kuna message ambayo unataka iwafikie watu. Kwa mfano kuna mstari unasema naziona chuki tu sio ushindani. Na mwaka huu mtavaa pichu kichwani. Ili kwa unamaanisha nini kwanza?
Yeah, chuki ni nyingi kuliko ushindani, kwa sababu ushindani ni upi? Ushindani, mimi nimetoa Funga Geti, labda mtu mwingine ametoa nyimbo yake nayo kali, tunachezwa wote, tunazungumza, lakini kuna mtu mwingine swala tu la Billnass kufanya ngoma ikawa kubwa kwake yeye inakuwa inamuumiza au anatamani. Kuna watu wanaomba toka natoa nyimbo ya kwanza na Azizi, hii umebahatisha. Ya pili unatoa ligi ndogo, hii utakuja kupata kama hii, unatoa chafuzi, unaenda mpaka wanazoea sasa, wanakuwa na kuhesabia kwamba labda itapotea, labda hivi hivi. Kwa lakini wanatakiwa wao wafanye kazi zao. Ni kitu kizuri ni kuwa bora katika kazi yako. Usitamani fulani afeli ili upate nafasi. Hiyo kitu kipo, wewe muombe Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Hata Mungu mwenyewe anaona kwamba ukiwa unachukia mimi nisifanikiwe, ili ukiamini kwamba utafanikiwa. Naweza mimi nisifanikiwe, lakini pia ikakufanya wewe usifanikiwe vile vile. Kwa hiyo makosa yangu au mimi kushindwa hakufanyi wewe ushinde. Umeelewa? Mimi naweza kushinda na wewe ukashinda, tukashinda wote. Umeelewa? Ndio maana kuna Simba, kuna Yanga, umeona? Na kuna Azam na kuna timu zingine zote zinacheza ligi kuu. Ligi kuu ingekuwa timu mbili tu, isingekuwa ligi kuu, umeona? Kwa hiyo lazima wote tuwe, kwa hiyo ili tuwepo tuwe bora. Kwa hiyo naambia kabisa kama unawazia Billnass atafeli au kesho, labda utachanganyikiwa, na ukichanganyikiwa ndio unaweza ukavaa viatu na chupi kichwani. Yeah.
Safi. Miongoni mwa lines ambazo zimetumika, hiyo naweza kusema ni line ambayo nimeipenda vile vile by the way, ndio maana nikataka nijue kwamba pengine kuna mtu alikuwa anamtarget, ushaeleza, nimeisoma. So kuna line ambayo inawezekana imetoa majibu ya wimbo wa Kivuruge, wimbo wa Nandy. Pengine watu wengi walikuwa hawajui ule wimbo ulikuwa unamlenga nani na ulikuwa ni kwa nini. Unasema kwamba nashangaa mtoto Nandy kumuita Nenga Kivuruge. Kwa nini Nandy alikuandikia wewe Kivuruge kwanza?
Sijasema kwamba aliniandikia au la, lakini ninachosema ni kwamba pakua mangoma bila stand double double, na shangaa mtoto Nandy kusema Nenga Kivuruge ama kuniita Nenga Kivuruge, kwa sababu kusema na kuimba Kivuruge ni tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni katika vitu vyetu, anaishawahi kuniita Kivuruge, unajua ile, Kivuruge, yani hizo zilikuwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio
Ilikuwa ni before ya Kivuruge kutoka baada?
Kabla.
Kabla ya Kivuruge.
Yeah.
So pengine jina la Kivuruge lilizaliwa kabla ya
Nyimbo si zinakuwepo, nyimbo mtu unaweza ukawa kwa sababu mimi nilikuwa nasikiza demo zake nyingi, hata nyimbo ambazo labda zimekuja zimetoka baadaye kwenye album na nini, hata yeye anajua nyimbo zangu labda ambazo kipindi hiko ambazo, kwa sababu nyimbo kwa mfano mimi na nyimbo zaidi ya 10 ambazo bado sijazitoa na zingine ni za mwaka 2016, 17. Kwa hiyo nitakavyokuja kutoa kwa mtu ambao niko naye karibu sio mpya, lakini kwa wananchi unakuta ni mpya. Kwa hiyo ni hivyo tu, nyimbo ambayo mimi nilikuwa nimeisikia hata kabla haijatoka.
So inawezekana before alikuwa anakutania kwamba wewe Kivuruge. Na Kivuruge maana yake ni mwanaume ambaye hajatulia, yani kicheche, ushaelewa? Kwa mzee ili dongo.
Hapana, ina maana nyingi tu. Kwa hiyo tuachane na hiyo, watu tuende kwenye Funga Geti zaidi. Mtu akisikiza ataelewa zaidi, haina haja ya kuclarify.
Safi, upo karibu na Dogo Janja na kuna picha ulishare mwaka jana, mlikuwa picha nyingi mmeshare by the way, ila picha ambayo kidogo ilichukua attention za watu wengi na kufikiria labda kuna project inakuja kati yako na Dogo Janja ni picha ambayo mlikuwa mmekalia zile wheelchair and then ukaweka caption ambayo sidhani kama caption ilitafsiri kile kilichokuwa kimepostiwa. Tukafikiria labda kuna kazi, kuna plan yote ya kufanya project na Dogo Janja ukiacha kwamba mmekuwa mkitaniana sana social network na nini.
Yeah, viko vitu vingi vya kibiashara ama vya nini. Mi Dogo Janja na Barnaba pia ni watu ambao tulikuwa na umoja mzuri sana kwenye tour ya Fiesta na tulikuwa na mikakati mingi, na mpaka sasa hivi tu ni watu ambao tunawasiliana vizuri, tuna mipango mingi Mungu akijalia. Mimi Barnaba na Dogo Janja kwa pamoja wote watatu, lakini pia kuna mipango ya mimi na Janja, mimi na Barnaba, yani iko hivyo. Kwa kuna katimu work fulani hivi, unajua industry yetu inahitaji umoja zaidi katika kujenga na nini, na ndio maana unaona nafanya collab pia na watu kama hivyo, yani kuonesha kwamba tuko pamoja na tunaweza kuisogeza game yetu mbele zaidi. Kwa hiyo viko vitu vingi vya kibiashara, kwa sababu watu wengi pia wanapenda na kutana comment nyingi ya kazi ya mimi na Janja au kazi ya mimi Janja na Barnaba, kutokana na zile picha ambapo pia watu walikuwa wanazipokea. Kwa hiyo trust me, anytime utasikia hizo kazi.
Yeah. Nenga ni miongoni mwa wasanii ambao mnapendwa sana na mastaa wenzenu, naweza kusema. Ushaelewa, wanakukubali sana. Nilikuwa naona baadhi ya vitu hata ukifanya kitu na respond, wakina Idris ingawa mnataniana lakini una support kazi zako. Mwana FA mbali na kuwa umefanya naye kazi ni mtu ambaye anakusupport sana. Unafikiri ni kwa nini labda hii inakuwa na urahisi gani wewe kupenya kwa labda kwenye mioyo ya mastaa wengi?
Watu wengi ambao either tunafanya aina moja ya kazi, yani kama watu ambao niko nao kwenye field moja ya mziki, lakini wengine pia labda watu wa movie, ma celebrity mbalimbali, labda mamodo, watu wengine yani wa kike na wa kiume, wengi huwa wananisupport kutokana na yale mahusiano mazuri ambayo niko nayo na wao. Sababu kuna mwingine anakuwa na, kuna wengi ni mimi unakuta ni wanapenda nyimbo zangu, umeona? Anavyosikia nyimbo yako anajua labda siku atakayokutana na wewe labda utakuwa hivi hivi, lakini anakuta kumbe ni mtu fulani humble na nini. Kwa hiyo yale ni matokeo ya namna ambavyo pia naishi na watu. Kwa hiyo nashukuru pia kwa watu wote ambao kwa mfano nilipotoa Funga Geti, kwenye kila sehemu, wengine wanacheza mpira na nani huwa wana support na sio kwenye vitu hivyo tu, hata kwenye vitu vyangu kama kitu kama graduation yangu ilivyokuwa, na kwenye vitu vingine vya kimsingi. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri na mimi pia huwa najitoa kwenye vitu vya watu, lakini pia nyingine inakuwa tu ni namna tu ambavyo kikubwa ni namna unavyoishi na watu, heshima, nidhamu, kwa sababu watu wengine kama Mwana FA ni watu ambao wamenizidi umri, umeona, wamenitangulia pia kimuziki, lakini wanapenda na wanakuwa na ushauri wakina AY nani, watangazaji pia wa radio, wa TV. Kwa hiyo ni namna nzuri ya kuishi na watu na kuwa na heshima, pia kufanya vizuri katika kile ninachokifanya, kwa sababu mtu mwingine anaamini kwamba huyu Billnass ni mdogo lakini ana talent, kwa hiyo nikisupport ataweza kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pia watu wengi wana moyo huu wa kuona kwamba akisupport utaenda sehemu fulani. Na kila mtu anapenda kusupport mtu ambaye ana, yaani watu wanapenda, hawapendi kuona kitu kiko pale pale stagnant. Watu wengi wanapenda kusupport pia uvuke basi hatua mbili mbele. Yeah.
Miongoni mwa wadada ambao wanapita sana kwenye peji yako na wewe vile vile waga wana respond kwa kucomment kwenye peji zao, Hamisa Mobetto. Mimi sijawahi kuona, yani sikutegemea kwanza kuona ushikaji wenu kwa sababu ni kitu ambacho kimeni surprise, na ndio maana nikasema leo nikikutana nawe uniambie ushikaji wenu umeanza lini, kwa sababu the way conversation inavyokuwa ni watu kama ambao yani mna ushikaji au ule urafiki wa karibu sana. Ushikaji wenu umeanza lini kwanza wewe na Hamisa?
Ni mtu ambaye tumezoeana muda tu. Ni kati ya wasichana ambao mimi nawaheshimu, naona anafanya vizuri kwenye field yake, upande wake anajituma na nini nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namkubaliki. Kwa hiyo na yeye pia anakubali kazi zangu. Kwa hiyo ushikaji wetu upo muda, lakini yeye alikuwa anapendaga sana zile captions zangu, alicomment maneno maneno. Hivyo ndio vitu ambavyo anapenda na muziki kwa ujumla. Kwa hiyo mimi pia huwa napenda. Kwa hiyo iko hivyo na ile kufahamiana tu, Nenga ni mtu aina gani na nini, umeona? Yeah, hiyo
Ushapata time labda ukaa pamoja kuenjoy, ku have good time na nini?
Ni mtu ambao tunakutana saa nyingine tunakutana, unaweza labda siku umeenda kwenye show una perform, hujui kama yeye yupo, unakutana labda ali snap, unaomba nitumie. Yani tunakutana kwa sababu tuko kwenye field hizi hizi, kwa tunakutana sana, kutana na sio yeye tu, watu wengi ambao wana support. Mimi ninavyoishi na mtu kama Shilole ni kama yani tumetoka labda familia moja au nini, dada yangu ambao labda ana support hivi, na sio yeye tu, wako wengi mastaa wa kike ambao nashukuru kwanza ambao huwa wana support kwenye kazi zangu. Lakini pia ambacho nakiona kwa industry yetu kwa ujumla ya Tanzania, labda nikizungumze, sijai kuzungumza popote, watu wengi ambao wako kwenye industry wana upendo tofauti na watu ambao wengi tunaiportray nje. Mimi nashukuru Mungu nimekuwa nikisapotiwa. Kama kuna mtu hajanisupport na wachache na wana sababu, lakini hata nikutana nao kuna upendo ambao unauona, watu kama kina Vanessa Mdee, nani nani wote, okay. Nandy, yani wana support, kina Lina, sijui Wolper, nani, huwa wana support, sio kazi zangu tu, wana support kazi hata za wanamuziki wengine. Vitu kama hivyo industry zingine labda Marekani wapi huwezi kuona labda siku fulani ametoa nyimbo labda Cardi B nani nani wanachaguaga. Umeona? Lakini kwetu sisi tasnia, watu wa movie wana support muziki, watu wa mpira, kwa kwetu sisi upendo upo, na hii inaonekana labda ni ile jinsi ambavyo pia Mwalimu Nyerere alitutengeneza kwenye ujamaa, na umeona mfumo wetu wa kijamaa umefanya kuwa na umoja. Ndio maana unaona kama hivyo labda unaweza kushangaa, Hamisa anawezaje kusupport kazi ya Billnass, lakini mimi pia huwa na support kazi zake na napenda kile anachokifanya
Safi, tumalizie na hii. Mwaka jana wakati tunafunga mwaka tulikuwa pale Next Door na ulikuwa kwenye show ya Ali, ulialikwa kwanza kwenye funga mwaka na Alikiba. Nataka nikufahamu kwa mara ya kwanza, nadhani ndio umepata mwaliko wa Ali kwenda kuperform kwenye show yake for the first time. Hiyo ulichukuliaje ukizingatia Ali ni msanii wa muda mrefu, umemkuta ni kama kaka yako na ana nguvu kubwa sana kwenye industry?
kabisa. Alikiba pia ni kati ya watu ambao wamekuwa wakinisupport toka hata sijawahi kukutana naye hivi. Umeona, na alikuwa ana support, anaweza kupost wimbo, alikuwa anapenda kile anachofanya, akawahi kunizungumzia kwenye interview. Lakini mimi nimeanza kumsikia Alikiba kabla yeye hajanisikia. Kwa hiyo mimi nimeanza kupenda muziki wake kabla yeye hajajua kama kuna mtu anaitwa Billnass. So mimi huwa napenda kwa mapenzi yangu tu, akitoa kazi nzuri mimi huwa na supportigi, sio yeye tu, mimi huwa na supportigi kazi za watu wengi wote wanaofanya vizuri. Ambavyo nikiona kazi nimependa huwa na support. Kwa hiyo ni kazi ya watu ambao mimi pia huwa na support na nini, na akaona kabisa kuna uwezekano wa kusupport. Na uzuri wa show ya Alikiba, alifanya kifamily zaidi. Yeye mwenyewe anazungumza naye, anakuambia unataka wewe perform vipi, wewe. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana. Yaani sikutegemea. Unajua kuna show zingine unaambiwa bwana show siku fulani saa fulani, mnafanya yale makubaliano awali na baki hivyo. Lakini hali tuko tunaenda kwenye sound check na nini. Kwa hiyo unaenda unataka ile labda niziko ipigweje na anazijua nyimbo na mashairi. Na hata kwenye performance pia wimbo wa mwisho niliperform naye. Kwa hiyo naamini show ile mi kwa wasanii, yeye mimi nilikuwa msanii wa mwisho kuperform kwa wasanii walioalikwa. Kwa hiyo pia alinipa heshima nzuri ambayo nilipenda, lakini pia na treatment na kila kitu. Kwa hiyo kama harusi yake alinialika, umeona, mimi sikutegemea, lakini nikapata mwaliko. Kwa hiyo ni mtu ambao pia ananiconsider kwenye vitu kama hivyo, na ndio maana unaona hata yeye kwenye mambo ya kujitoa, kama alifiwa juzi, mimi nilienda nyumbani kwao, nilienda makaburini, nilishiriki kwenye kila hatua, kwa sababu naona ni kama familia pia.
Safi, hiyo ni kitu poa sana. Labda kuna plani yoyote ya kufanya collab, kwa sababu naamini kufanya collab na Alikiba inaweza kukuchukua sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine vile vile. Kuna plani zozote so far?
Kitu kizuri ni kwamba tumeshafanya wimbo.
Oh, really?
Yeah.
Exclusive on SNS, au sio?
Nakupa exclusive, tumeshafanya wimbo na Alikiba. Kuhusiana na muda gani utatoka na nini ni tutajua kutokana ni Alikiba yuko chini ya Universal na management yake nini. Kwa kuna kutoa wimbo pia sio tu kwamba tunaamua tu kesho unatoka na nini, kuna process ambazo zinatakiwa zifuatwe, lakini wimbo mzuri na amefanya kitu kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo tuendelee na Funga Geti, itakapofikia kama ni mwaka huu au mwakani itatoka, kwa sababu nyimbo huwa haziozi, muda wote itatoka, lakini tayari tumeshafanya na nashukuru kwa hilo. Alinipa muda wake, studio time nzuri kabisa tukafanya yako, namshukuru pia. Tumemaliza swala la collaboration.
Eh bwana, collabo ya Ali na Billnass umeisikia kwa mara ya kwanza hapa SNS. You already know Funga Geti sasa hivi ishatoka na ni ya 13 nilikuwa naangalia mpaka mchana huu, ina trend, inazidi kupanda.
Imepanda sasa hivi iko namba 11 na ilifika namba 10, kwa hiyo inacheza hapo 10, 11. Ukiangalia top tracks Kenya ni ya 17. Kwa hiyo na hapa Bongo yenyewe ukiangalia katika, ukitoa zile ya habari katika nyimbo inaweza ikawa ni ya pili, sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri, watu wana support, kwa watu waendelee kusupport ifike mbali zaidi, au sio? Unaweza kuja YouTube pale ukatazama ukashare na mwenzio na nini, pia comment mbaya nzuri, sisi tunasoma na tunafanyia kazi maoni yao.
So point ya msingi ni kwenda kutazama Funga Geti and then you already nominate Chris Favors SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.